Nashukuru sana baba, na labda kwa kumalizia basi, imekuwa ni miaka mingi yenye heri, na sisi tunakuzidi kuungana na wewe katika kusali na kukuombea heri tele kutoka kwake Mwenyezi Mungu ili aweze kukutumia kadiri inavyompendeza. Mwishoni kabisa, ni safari ndefu, miaka 25 ya ukardinali, miaka 79 ya kuzaliwa, miaka 39 ya uaskofu, miaka 52 ya upadre, ni kipindi kirefu. Basi ni nafasi yako sasa kuweza kusema lolote kama shukrani, kama ni kwa Mwenyezi Mungu, kama ni kwa waamini, pale tunapojiandaa basi kwa ajili ya kukaa na kutafakari makuu yake Mwenyezi Mungu katika kusherehekea miaka 25 ya ukardinali.
Asante. Shukrani kubwa ni wazi ni kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye amewezesha nikaweza kufikia umri huu, na kwa watu ambao mnafahamu historia yangu hapa katikati, afya yangu imekuwa ni ya wasiwasi. Kulikuwa wakati ambapo kila mmoja alifikiri sasa ni mwisho wa maisha, kwamba mwenyewe kama naweza kuwa hai kwa sasa, kwa kweli mimi naona ni Mwenyezi kufanya special intervention mahali ambapo kibinadamu hakukuwa uwezekano tena. Kwa hiyo shukrani kubwa ni kwa ajili ya kutoka kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Ndiye mwenye uwezo, ndiye aliyewezesha hili, na yeye mwenyewe ndiye anaweza kufanya hata nikawepo tukatimiza miaka hiyo 25. Shukrani kubwa nyingine ni kwa wanadamu wenzangu, hasa wanajimbo kuu la Dar es Salaam, hasa wanajimbo kuu la Dar es Salaam. Nilipoambiwa kwamba utakwenda kuwa askofu mwandamizi wa Dar es Salaam, kwa siri siri nilikuwa nafikiria labda Mwenyezi Mungu atafanya analojua kusudi nisiwe ndiye mrithi wa ofisi kubwa kama ile. Lakini kwa sababu sikuweza wala kubishana na Baba Mtakatifu, ama nikijua kwamba Baba Mtakatifu anatoa sauti ya Mwenyezi na kwa hiyo kumbishia Mwenyezi isingekuwa nzuri, nikajiweka tu mikononi mwa Mwenyezi na kusema utakalo na lifanyike, lakini wewe unaweza yote. Yani, kwa maneno mengine nilitaka kusema nilipata wasiwasi na hofu kubwa kuja kushika jimbo kuu la Dar es Salaam. Wewe fikiria unakaa Tunduru, alafu unakwenda utakuwa askofu wa Dar es Salaam. Na nilikuwa nimejisikia nyumbani vizuri sana kwa ndugu zangu wa Yao, na alafu kuhamia Dar es Salaam nilikuwa na hofu. Hofu yangu moja ilikuwa ni mtu kutoka huku Tunduru au mtu kutoka mzaliwa wa Sumbawanga kule atakuwa na kauli gani ya kupokeleka kwa watu wataalamu, watu wenye elimu, watu wenye kisomo na wa kule Dar es Salaam. Nikasema na niende, lakini lazima nikiri kabisa kwamba waamini jimbo kuu la Dar es Salaam ndio waliowezesha kufanyika yote ya tuliyoweza kuyafanya kwa pamoja. Na kwa hiyo neno langu ni shukrani, shukrani kubwa sana kwa wanajimbo kuu la Dar es Salaam, lakini pia shukrani kubwa hata kwa Watanzania kama Watanzania. Nakumbuka moja kati ya Watanzania ambayo kwa bahati nzuri au mbaya sijui, na ni Mkatoliki, kumbe anaweza kusema, inaweza kusema una washukuru waamini wake, lakini ni Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere toka nilipohamia Dar es Salaam, kwangu alikuwa ni mtu anayeniambia daima, Fanya kazi yako, usiwe na hofu. Naweza kuya summarize maneno yake au na msimamo wake kwa hayo ya kusema usiwe na hofu. Encouragement ya mtu kama Nyerere ni kitu ambacho kiliniwezesha nikaendelea kufanya kazi licha ya hofu niliyokuwa nayo. Usiwe na hofu, we endelea. Na baada ya hapo nimekuwa na nimewafahamu Mwalimu Nyerere. Sikufanya kazi naye kama president, akiwa president nilipokuja Dar es Salaam, lakini nimeanza shughuli ya uaskofu akiwa bado ni president wa Tanzania. Wakati ule hatukufahamiana sana, lakini ni hasa tangu nilipohamia Dar es Salaam ndio naweza kwenda. Lakini baadaye wale wote marais wa nchi nimekuwa na uhusiano mzuri. Mzee Mwinyi, kulikuwa wakati hata watu wanasema sasa huyu mzee mbona anawasiliana hivi na huyu askofu Mkatoliki, msimamo wake wa kiimani ukoje na vitu gani? Lakini tumekuwa pamoja na sikuweza kwani sina la kulalamika kuhusu nani. Rais Mkapa yeye nimemfahamu kwa sababu nilianzia kazi ya uaskofu kule mahali kwake alikozaliwa. Nimekuwa nani mpaka Lupaso pale ambapo ilikuwa nyumbani kwake, nimekwenda mpaka kule. Kwa hiyo tangu amekuwa rais ni mtu ambaye tulikuwa na uhusiano na tumekwenda nani vizuri. Rais Kikwete siwezi nikasema amefanya kitu gani dhidi ya ambacho tuseme labda hakikuweza kunisaidia katika kufanya kazi yangu kama askofu. Na Magufuli ndio kama hivyo, wote tumekwenda, na hadi leo sina kitu ambacho naweza kusema dhidi ya rais wetu wa sasa, ingawa yeye ameanza kuwa rais, mimi nimekwisha kustaafu. Kwa hiyo ni historia tofauti. Lakini viongozi wa nchi siwezi hata mmoja wao nikasema huyu alinitendea linalokuwa ni pingamizi kwa shughuli yangu kama askofu wa Dar es Salaam. Na pamoja nao ni wazi na wasaidizi wao wote. Mimi namaliza maisha yangu katika hali ya kujivunia na kufurahi kwamba mimi ni Mtanzania na Watanzania tumekuwa pamoja kwa furaha.